Mko field. Okay. Mtakuwepo kwa siku ngapi?
Tupo hapa leo, kesho alfajiri tunaondoka mkoani.
Karibuni mkoani.
Asante.
Awi? Tunasikilizana wote? Mama karibu yangu. Kwa majina naitwa Inspector Eliudi, msaidizi wa DTO Monduli. Tunaelewana? Nimesema tupeane elimu ya usalama barabarani kidogo ili tunapotumia barabara baadaye tupate changamoto za ajali na nini na turudi salama. Ndio eh? Tuko mwisho wa mwaka sasa hivi. Changamoto ziko nyingi, lakini pia na sisi tunatoa elimu ili kwamba tunapotumia barabara tupate changamoto zozote kuhusiana na ishu za ajali na nini. Ndio eh? Lakini kama ukiwa mtumizi mzuri wa barabara hautapata changamoto, lakini ukifanya mess up kidogo ukafanya uzembe unakutana na watumiaji wengine wa barabara, changamoto zinaweza zikatokea. Lakini tukipeana elimu, kila mtu anakuwa makini katika matumizi ya barabara, si ndio eh? Tunajua barabara hii tunatumia watumiaji ni wengi, lakini barabara ni moja. Kwa hiyo wewe kama mwendesha baiskeli, mwingine atatumia chombo kingine kama pikipiki, bajaji, gari, lakini barabara ni hiyo moja. Lakini kila mtu anatakiwa atimize wajibu wake ili usiweze kuingiliana na watumiaji wengine, si ndio eh? Sana sana kama sisi tunaotumia baiskeli huwa tunashauri kwamba tutumie service road, sawa eh? Tusiende kwenye barabara kubwa, tutumie service road ili tuwe salama, kuepusha mwingiliano kwenye barabara, si ndio? Lakini pale ambapo sehemu zingine hakuna service road, tunapokuwa tunatumia ile main road, basi tunashauriwa kwamba tuwe single line, sawa eh? Yaani tusijae wote barabarani, tuwe single line na tutumie upande mmoja ili kupisha watumiaji wengine wa barabara. Nadhani mnakuwa na mkuu wa msafara, si ndio eh? Kwa hiyo tujaribu kuelekezana, tuwe katika mstari mmoja, lakini kizagaa tunaweza tukapata changamoto kwa sababu hawa madereva wa pikipiki wengi hawafuati zile sheria za usalama barabarani. Kwa ile kuepukana nao, wakati mwingine kitumia pembeni zaidi, najikuta tuko salama na hatutaingiliana na watumiaji wengine. Tunaelewana? Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, tutaacha mawasiliano hapa kwa kiongozi wa grupu, tunaweza tukafanya mawasiliano kwa ajili ya usalama wa kwenu. Mnapokuja huku, na maana mkipata changamoto lazima na sisi tupate taarifa, tuone namna ya kuwasaidia pale ambapo mnakuwa mnapata shida. Sio barabarani tu, changamoto zozote ile tunaweza tukawasiliana kwa ajili ya kupata msaada kwa uharaka zaidi. Awi, kama kuna swali unaweza ukauliza kwa ufafanuzi, alafu ni waruhusu muendelee na safari yenu.
Nadhani hakuna swali.
Swali, maoni, changamoto yoyote, karibuni.
Nataka tu nikazie hapo uliposema wakati tunaondoka, tufanye riding yetu kushoto kwetu ile single file, kwa maana ya kwamba tusiende mistari mitatu, tutamchanganya hata tu ambaye atakuja anaweza akatuona kabisa. Tutumie mstari mmoja kama ni mrefu, lakini mgapi?
Mmoja.
Naamini mtazingatia.
Amen.